Niombe tusimame tena tusome hili neno tukiwa tumesimama pamoja. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 9 na wa 10. Leo tutasoma mistari michache, mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema amen. Sema amen. Tuweke mikono yetu miwili hivi. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo sikuja hapa kwa bahati mbaya, wala sikuja kwa matembezi. Nimekuja nikutane na wewe. Naomba useme na moyo wangu, ufungue moyo wangu, ufungue akili yangu, ufungue ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naenda kinyume na kila roho ya shetani inayonitoa kwenye neno la Mungu na usikivu. Kwa jina la Yesu, wewe pepo mchafu, ninakukemea, ninakupinga, ninakuhamisha, ninakutowesha mahali hapa kwa jina la Yesu. Na neema yako Bwana ije juu yangu. Roho Mtakatifu utawale juu yangu, utawale ufahamu, utawale akili na utawale moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuseme wote amen. Piga Yesu makofi tena makubwa. Tukae sasa. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la jioni leo, juu pale unaweza kuandika maombi ya kumlingana Mungu au maombi ya kumlingana Bwana. Maombi ya kumlingana Mungu au maombi ya kumlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza kinaeleza majina ya watu kuanzia sura ya kwanza. Unaposoma kuanzia sura ya kwanza utaona ni majina ya watu, lakini hamna chochote kilichowekwa kama kumbukumbu. Sema amen. Na anaanza na mtu wa kwanza kabisa aliyeumbwa na Mungu. Anamtaja Adamu, anamtaja Seth, anamtaja Enosh na kuendelea. Na anataja majina ya wengi, lakini hakuna kumbukumbu ya chochote ambacho hawa watu walifanya. Si kwamba hawakufanya, lakini kuna vitu walivyofanya Lakini havikuwekwa kumbukumbu rekodi hapa kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Sema amen. Lakini tunaona majina ya watu kuanzia Adamu, tunakuja wakina Nuhu wamo, wakina Shemu wamo, wakina Ibrahim wamo, wakina Daudi wamo. Wewe ukienda mpaka sura ya 3, mpaka sura ya 4, mpaka sura ya 5, mpaka sura ya 6, mpaka sura ya 7, ni majina ya watu bila kutaja kitu ambacho wamefanya. Lakini si kwamba hawakufanya kitu, walikuwa wamefanya, lakini kwenye Mambo ya Nyakati hapa hayakuwekwa kama kumbukumbu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa mchungaji kijana, haleluya. Kisema mchungaji kijana, unasema bwana huyu mbona kijana mpaka sasa? Ni Mungu amenifanya niwe hivi. Lakini nimeanza kazi ya Mungu mwaka 77. Amen. Amen. Haleluya. Kwa hiyo nilipokuwa mchungaji kijana nilitamani sana kufanya huduma ambayo itawafikia watu. Na nilitamani nisiwe mhubiri mbabaishaji. Nilitamani niwe mtu ambaye naweza nikawa sababisho kwa watu wengine kukutana na Mungu. Sema amen. Amen. Na hiyo ilitokana na namna ambayo niliteswa mimi mwenyewe. Niliteswa na ugonjwa wa kilikuwa kiziwi na bubu kwa miaka 15. Nikakutana na wachungaji wa babaishaji hawakufanya chochote kwangu. Amen. Na mchungaji wa mwisho kwenye dini yetu ile ya zamani alimwambia baba kwamba waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo mpeleke kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na chochote cha kufanya juu yangu. Sema amen. Amen. Na hivyo nikateswa na waganga na wachawi sana kwa miaka 15. Kesho nitakueleza ushuhuda huu. Haleluya. Lakini nilipokutana na mtumishi wa Mungu Moses Kulola mwaka 72, 74 mwezi wa pili, nikawekewa mikono nikiwa kwenye madhabahu namna hii, nikawekewa mikono ndani ya dakika isizozidi 3 nilifunguliwa masikio yangu. Kumlingana Mungu wa Israeli sio maombi ya kawaida. Sema amen. Amen. Unafahamu kuna maombi ambayo watu wanaomba, lakini maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli ili afike mahali yaitwe maombi ya kumlingana Mungu, lazima yawe na mambo manne. Ili yaitwe maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli, lazima yawe na mambo manne. Jambo la kwanza, maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli ni maombi ya kuomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Narudia tena, kumlingana Mungu wa Israeli ni maombi ya kuomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Yaani unaenda mbele za Mungu na unasema sitoki wala siachi kuomba mpaka umetoa jibu, na kama utatoa jibu nitafia hapa. Sema amen. Sijasikia amina kutosha. Haleluya. Yaani unaomba kwa kung'ang'ania kwamba iwe siku moja, iwe siku mbili, iwe siku tatu, iwe siku nne, lakini mpaka Mungu umetoa jibu. Haya yanaitwa maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli. Sema amen. Amen. Kama tuko pamoja sema amen. Haleluya. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie ili umuone Mungu alifanya matokeo ya kukushangaza, lazima uombe kwa kung'ang'ania mpaka Mungu atoe jibu. Sema amen. Sema amen.
Biblia inasema akatokewa na mtu. Alipotokewa na mtu, Yakobo akahisi kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Alipomwangalia hivi akajua huyu sio mtu wa kawaida. Akajua huyu ni mgeni kutoka mbinguni. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema Yakobo akamkamata yule mtu. Akamwambia, sikuachii mpaka ufanye nini? Sijasikia sawa sawa. Sikuachii mpaka ufanye nini? Biblia inasema yule mtu akamwambia, tafadhali niachie, kwa sababu kuna pambazuka sasa. Maana huenda ilikuwa kwenye saa 8 ya usiku au saa 7 ya usiku, jamaa amemkurupusha mtu, akaona sio mtu wa kawaida, akashikana naye. Biblia inasema walishikana mieleka. Malaika anamwambia niachie, anamwambia sikuachii mpaka ufanye nini? Sijasikia sawa sawa. Sikuachii mpaka ufanye nini? Biblia inasema yule malaika wakashindana mpaka kuna karibia kuna pambazuka. Huyu malaika akajua huyu jamaa, vinginevyo hapa watu wengine wataniona, itabidi nifanye shughuli fulani. Maandiko yanasema akamshika paja malaika akamtegua. Unajua unapomkamata mtu hivi, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomkamata mtu hivi, lakini akafaulu kushika paja lako, halafu huyu sasa alikuwa na nguvu, maana ametoka mbinguni, akaitegua ile paja, maumivu yake yanakuwa makali mno, kiasi ambacho utaachia. Lakini Yakobo pamoja na kuteguliwa paja akang'ang'ania huku maumivu makali kwenye mguu, lakini ameshika, anasema sikuachii mpaka umenibariki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Malaika akamuuliza, wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo, mtu mwongo, mdanganyifu, lakini leo sikuachii mpaka umenibariki. Malaika akamwambia, kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli. Alafu Biblia inasema kwa sababu umeshindana na wanadamu, maana yake na Esau, akanyang'anya baraka ya Esau, na umeshindana na Mungu na umeshinda, kuanzia leo wewe ni Israeli. Sema amen. Sijasikia amina kutosha, sema amen. Sijasikia amina kutosha, sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie lazima uwe na maombi ya nguvu ya kung'ang'ania kwa muda wa kutosha, kwamba lazima Mungu afanye jambo. Na mimi naamini kwamba leo Mungu atafanya jambo hapa. Sisikia amina ya kutosha, sema amen. Wangapi wanaamini ya kwamba Bwana atafanya jambo leo? Tikisa mkono wako namna hii. Haleluya. Acha maombi yale ya kuomba, unaomba unasema kubembeleza, njoni tuombe. Unaamua kuomba, unaamua kukaa mbele za Bwana, kama ni siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, ndio inaitwa maombi ya kung'ang'ania. Unamlingana Mungu kwamba lazima Mungu ufanye jambo lao kufanya leo, sitoke hapa. Sema amen. Kama tuko pamoja, sema amen. Labda nikueleze kitu fulani, nataka nikueleze kitu fulani. Uko tayari kusikiliza nataka kuzungumza? Mwaka 74 wakati nilipoponywa masikio, aliyepeleka kwenye mkutano alikuwa baba na mama, ndio alipeleka kwenye mkutano wa Injili, na ule mkutano ndio ulikuwa wa kufungua kwa mara ya kwanza kanisa kule Mpwapwa. Ule mkutano wa Mzee Kulola ndio ulifungua kanisa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilipopokea uponyaji, baba na mama wakaokoka na wao. Amen. Lakini wakakaa kwenye wokovu kama miezi 6 hivi. Kama miezi 6.
Wokovu kama miezi 6, ndoa yao ikaingia shida, shida kubwa. Mama akawa anamchukia baba mno, akawa anamuona baba hafai, mpaka alikuwa anaona mpaka na nguo zake baba zinanuka. Kwa hiyo ikafika mahali ndoa ya baba ikafa, mama akatoka pale. Sikiliza, alipotoka pale akaenda akaolewa na shehe. No? Akaolewa na shehe, halafu akasilimishwa. Halafu aliposilimishwa akawa mswalihina. Swala ngapi? Lakini sio hiyo tu, akawa kiongozi wa wanawake msikitini. Mimi na wadogo zangu wawili, mimi ndio wa kwanza, mdogo wangu anayefuata naye ni mchungaji, na mdogo wangu anayefuata mwingine naye ni mchungaji. Kwa hiyo sisi tuko watatu wachungaji wote. Haleluya, haleluya. Iligusa, iliuma kuona ndoa ya baba imefanya nini. Halafu bahati mbaya na baba naye akakutana na wachungaji wa fulani wa miaka ile, wakamwambia kwa kuwa mkeo amemwacha Mungu, maana yake amekufa kiroho, na kama amekufa kiroho basi wewe unaweza kuoa. Kwa hiyo na yeye baba yangu naye wakamuoza mke mwingine. Unaona? Kwa hiyo baba na mke mwingine na mama naye na mume mwingine kule. Mimi na wadogo zangu tukaona wazazi wetu wanakwenda jehanamu. Kwa kila jioni tulikuwa tunafanya maombi. Mdogo wangu anaomba na mimi naomba na wengine tunaomba, tunashirikishana maombi. Tunasema Mungu, naomba uwaokoe baba na mama warudishe. Tumefanya maombi ya namna hiyo kwa miaka 20. Sema amen. Hakuna jibu. Na mama alipoenda huku, alipoolewa huku, hakuwahi kuja kwangu tena kwa miaka 20. Sasa haleluya, haleluya. Nikasikia siku moja maumivu makubwa. Nikasema sisi tunahubiri Injili, watu wanaokoka, watu wanaenda mbinguni, lakini wazazi wetu wanakwenda jehanamu. Siku moja nikamuita bwana mdogo, wakati wa mchungaji kwa Bagamoyo, na bwana mdogo mwingine mchungaji huko Mtwara. Nikamwambia naomba mje mara moja Kongwa, kuna dharura. Kwa hiyo akakimbia wakijua labda kuna shida gani, wakaja wote. Walipokuja wakasema, kaka, unasemaje? Nikasema nimefikiria juu ya mama na baba kwamba hawa wanakwenda jehanamu, sisi tunahubiri habari za Yesu, watu wanaokoka katikati yetu. Kuna kitu Mungu atafanya leo katikati yetu. Na mimi naona kitu hicho Mungu anakwenda kufanya leo katikati yetu. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Sasa naacha yale mambo mawili mengine, tutaangalia mwaka ujao. Lakini nataka tuangalie maombi manne ya Yabesi. Ombi la kwanza Yabesi alimwambia Bwana, unibariki kweli kweli. Angalia Mambo ya Nyakati pale sura ya 4. Biblia inasema Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lao kwamba Bwana ungenibariki kweli. Hebu sema Bwana. Nasikia hawa watu wanaongea, nataka wote tuseme Bwana, naomba unibariki kweli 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 kweli. Sema amen. Utakapomlingana Bwana Mungu anapokuja kwa mtu Wake habariki kidogo. Nimesikia ameni ya watu wachache. Mungu hakubariki kidogo. Mungu anakubariki kweli kweli. Mungu anakubariki kweli kweli. Sijasikia ameni ya kutosha hapo. Nami natamka kwako kwamba Bwana akubariki kweli kweli. Kuanzia sasa uwe mbarikiwa. Popote utakapotembea uwe mbarikiwa. Na mkono wako chochote utakachokigusa kikabarikiwe. Maisha yako yakawa yaliyobarikiwa. Nyumba yako ikabarikiwe. Mungu akanyeshe baraka kweli kweli kwako. Na umaskini ukafe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sijasikia sawa sawa, sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninakataa roho ya umaskini juu ya maisha yangu. Toka! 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 Umaskini roho kamili ya shetani. Lakini leo tunaipiga katika jina la Yesu. Leo tunaipiga katika jina la Yesu. Bwana akubariki kweli kweli. Na Yesu akitokea mahali huwa abariki kidogo. Ndio utaratibu wake. Alipokutana na Petro, sema amen. Alipokutana na Petro, Biblia inasema alivua samaki usiku. Alipata nini? Alipata nini? Sema amen. Na amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini alipata nini? Hakupata kitu. Sema amen. Na inawezekana umefanya kazi ya kuchosha miaka mingi, mpaka leo umetumia akili, umetumia utaalamu, umetumia kile ulicho nacho, hamna kitu. Lakini Yesu akamwambia, sasa naomba unipe chombo chako. Sema amen. Sema amen. Nipe nini? Chombo chako. Na wewe mpe Yesu chombo chako. Narudia tena, mpe Yesu chombo chako. Haleluya! Akamwambia nipe chombo chako nikitumie. Petro akamwambia sawa. Akamsogezea chombo katikati ya maji. Sema amen. Yesu akaanza kuhubiri. Alipomaliza kuhubiri, akamwambia Petro, ilikuwa si saa 5 mchana au asubuhi, si ilikuwa saa 7. Akamwambia Petro, shusha nyavu uvue nini? Uvue samaki. Petro akamwambia, usiku wa leo tumefanya kazi ya kuchosha, hatujafanya nini? Lakini huu ni mchana, na mchana huwa hatuvui samaki kwa sababu samaki wanapatikana usiku. Lakini huu ni mchana. Kwa hali ya kawaida ya kibinadamu mimi nisingekukubalia, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema amina tu sema. Sema amen. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Haleluya. Biblia inasema akashusha nyavu. Aliposhusha nyavu, Biblia inasema wakati anazivuta zile nyavu, akaona ni ngumu, ni nzito. Sema amen. Akachukua sasa kile chombo cha kuweka zile samaki juu ya boti yake. Anaweka juu ya boti yake. Samaki haziishi, anaweka juu ya boti yake. Samaki haziishi, anaweka mpaka boti ikataka kuzama. Unajua kilichotokea? Akaona awaite na wenzake akawapungia mkono, leteni vyombo vingine, leteni vyombo vingine. Unajua ukishakuwa na vingi, pepo la uchoyo linaondoka. Sema amen. Sema amen. Akaleta na vyombo vingine, bila na vingine vikajazwa. Yesu akitokea, akikubariki, anajaza, anajaza. Sema amen. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Bwana abariki maisha yako katika jina la Yesu. Hiyo hali ya umaskini naitangazia leo ni mwisho wa maisha yako. Ni mwisho wa maisha yako. Ni mwisho wa maisha yako. Kwa jina la Yesu upokee baraka za Bwana. Sema amen. Unayo furaha, unayo amani, unayo furaha.
Nakwambia Yesu akitokea mahali hambariki mtu kidogo, anabariki kweli kweli. Nilifika mahali kama mchungaji napewa vitu. Mshirika mmoja alikuwa mfupi kuliko mimi, akanipa suruali yake. Nilipoivaa ikawa inaishia hapa chini ya magoti, halafu nyembamba. Mshirika mwingine alikuwa mrefu, alikuwa tall, halafu alikuwa pandikizi, alikuwa mhehe. Alikuwa amenipa viatu vyake. Viatu vyake vilikuwa namba 11 na mimi navaa namba 6. Na wakati huo vilikuwa viatu vya Laizoni, inaitwa Laizoni ngazi mbili. Kwa hiyo ikabidi nichukue matambara nichomeke ndani, halafu kwenye mguu wangu nijijaradie, kwa sababu mguu wangu ulikuwa mfupi halafu mwembamba, kiatu ni kirefu halafu kipana. Kwa hiyo nijaраdia kwenye mguu, halafu nilipoingia hivi nakutana yale matambara kule mbele. Kwa hiyo nikifunga ile kidamu, nafunga kama nafunga mzigo wa kuni. Baba mkwe alikuwa mrefu kama futi 7 hivi, akanipa koti lake. Vitu vya kupewa vinakuwa oversize. Nilipovaa likawa linapita magoti yangu, karibia nikutane na suruali pale chini. Kwa hiyo nikitembea hivi na lile koti na mikono, ile koti ilikuwa inapitiliza kwenye mikono. Kwa hiyo mimi nikunje, nikunje, nikikunja hivi, nikihubiri, ile mikono inachomoka. Inakuwa huku. Nikisimama kuhubiri, lakini kwa kijana, nikihubiri mpaka juu, koti naliacha angani. Halafu baadaye inakuja inashuka taratibu kama malaika wa Bwana anashuka kubariki watoto wake. Sema amina, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu wetu aliyetubariki amenibariki kweli kweli. Haleluya. Kutoka kwenye umaskini huo. Kutoka kwenye umaskini huo. Leo mtu wa kwanza kujenga nyumba ya ghorofa kwenye mji wa Kongwa, kwenye wilaya ya Kongwa, ghorofa ya kwanza ni ya Mchungaji Denis. Kanisa la kwanza la ghorofa kwenye wilaya ile, kanisa kubwa la ghorofa la kwanza la Mchungaji Denis. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na sasa nimejenga hoteli Dodoma. Na hoteli Dodoma, na ghorofa tena. Na bado najua kuna baraka zinaendelea kuja. Sijasikia amina watumishi wa Mungu. Hata usipopiga makofi, Mungu amenibariki kweli kweli. Huyu Mungu akubariki wewe kweli kweli. Sema amen. Hebu sema Bwana, naomba unibariki kweli kweli. Haleluya. Jambo la pili aliloomba akasema, Bwana zidisha hozi yangu. Bwana zidisha hozi yangu. Hebu sema Bwana zidisha hozi yangu. Bwana panua mipaka yangu. Naona hapa hamuongei sasa, unataka apanue asipanue? Sasa sema kwa sauti, sema Bwana panua mipaka yangu. Bwana zidisha hozi yangu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kuna watu wako hapa, wakati mwingine ni waimbaji wakubwa tu wazuri, lakini shetani amekuzungushia mipaka na kwamba huwezi kufika Mbeya, utakuwa mwimbaji wa Mbalizi tu miaka yote.
Mbeya marufuku kwenda, Tunduma marufuku kwenda. Wewe unazungukia hapa tu, unazungukia hapa tu. Mwimbaji mpaka unazeekea hapa hapa tu, unazungukia hapa. Sasa jioni ya leo tunaenda kukata hizo kamba. Bwana apanue hozi yako. Bwana apanue hozi yako. Bwana kupeleke mashariki, Bwana kupeleke magharibi, Bwana kupeleke kusini. Sijasikia amen watumishi wa Bwana. Sema amen. Kuna kwaya zingine ziko hapa hazijawahi kualikwa hata kwenda Tunduma. Tena mpaka mjiomboleze. Jamani, tualike na sisi huko. Alafu nakwambia tukiomba Mungu ikitokea tutawaambia, wakienda jumla. Mko hapo tunaomba, mnaimba miaka yote. Kumbe mmezingirwa, mmefungiwa mipaka, shetani amefunga mipaka ili msiende zaidi. Nasema jioni leo ya kwamba mipaka ya waimbaji ifunguliwe. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Wangapi wanaamini namna hiyo? Bwana wainue waimbaji kutoka Mbalizi watakao kwenda kuimba Kenya, watakao kwenda kuimba Zanzibar, watakao kuimba Zambia, watakao kuimba nchi nyingine za kule mbali. Bwana apanue mipaka yako. Bwana apanue mipaka yako. Sema amen. Haleluya! Haleluya! Piga kelele, sema amen. Haleluya! Haleluya! Wachungaji, Bwana apanue mipaka yenu. Awape makanisa makubwa. Awape makanisa makubwa. Kama shetani, unajua, sikiliza, nataka kuambia ukweli kabisa. Unakuta vikanisa vingi watu 100, 200, 100, 200, 100, 200. Nimetembea nchi ya Tanzania, nimeshangaa sana. Kanisa kubwa lina watu 500. Anasema huyu ana kanisa kubwa. Watu ngapi? 500. Nikasema shetani ametufunga huyu. Mimi tu Kenya hapa. Yuko mchungaji mmoja anaitwa Lai pale Mombasa. Kanisa lake la watu 20,000. Nenda tu hapa Kenya, makanisa ya watu elfu maelfu maelfu wamejaa. Tanzania watu 500, tunaona tuna watu wengi. Na kwenda kuvunja hiyo sheria ya shetani. Kuanzia sasa sema amen. Bwana anyanyue makanisa. Bwana panua makanisa. Bwana zidisha makanisa. Bwana alete maelfu ya watu. Bwana inue maelfu ya watu. Bwana alete maelfu ya watu. Bwana alete maelfu ya watu. Bwana alete maelfu ya watu. Sema amen. Nimeona Bwana akifanya. Nimehubiri Zambia, nimehubiri Afrika Kusini, nimehubiri Zimbabwe, nimehubiri Israeli, nimehubiri Uswizi, Geneva. Sema amina watumishi wa Bwana. Sema amina watumishi.